Tisha sana. Message nyingine nasema shalom.
Shalom.
Kwa nini walokole wanapenda kujitenga na wale wanaoishi na wale wanaohisi ni wenye dhambi? Je, katika Kristo Yesu aliyetuokoa ni wapo sahihi? Maana yake wapo sahihi hawa walokole. Ikiwa Yesu alikula na kuketi na wenye dhambi? Sijui umeelewa hii message.
Hao sio walokole wanaojitenga, sio walokole.
Au tunasema ni walokole wa dini.
Hao ni walokole kwa kujitambulisha. Hao ni sawa na kwamba nichukulie mfano, sawa na bwana mmoja na watumishi. Ukikutana na mtumishi wa yule bwana na kiburi, alafu ajabu kutana na bwana alivyo humble, alivyo mnyenyekevu. Anasema karibu bwana rafiki yangu. Lakini ulipokutana na mtumishi alianza kupiga biti. Wewe umeingilia mlango huu. Wewe kwa nini uko hivi? Kwa nini uko hivi? Kwa sababu ni mtumishi. Umeona? Ila ukikutana na bwana, mbona huyu yuko tofauti, nilijua wewe utakuwa tinted.
Mbona tofauti?
Kwa na hao wanaofanya hayo maigizo sio halisi. Kutana na halisi, utaona tu alivyo, bana wewe kaa tu enjoy. Hivyo kwa sababu wanafahamu walikwisha kuhesabiwa haki bure.
Mlokole halisi habagui mtu.
Habagui mtu.
Mlokole halisi anajitambua yeye hana dhambi.
Yes.
Mlokole halisi anatambua na wengine wote hawana dhambi.
Wote. Yes.
Mlokole halisi anafanya kazi na mtu yoyote bila kumbagua kwamba huyu anaona nini anafanya.
Yoyote. Yes, anaona nini nje yake.
Huyo ni mlokole halisi, anakana yeyote.
Halisi.
Ndio maana Kristo kipindi hicho anakuja anakana wenye kahaba. Kwa nini?
Wote, wote.
Alikuwa na mindset kwamba hawa wote wako safi.
Safi kabisa.
Kwa hiyo na wewe kama ni mlokole uwe na mindset kwamba wewe huna dhambi hata moja, na kila unayemuona hana dhambi hata moja.
Yeah.
Kwa maana yake yupo kama wewe. Maana yake ni nini? Utakaa na kila mmoja. That is mlokole. Acha hawa walokole wa kidini hawa ambao wamesha wakisoma.
Yeah.